This program is brought to you by International Leadership University. ILU is a Christian university developing leaders of integrity for Africa and the world.
Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi tena katika kipindi Mwanga Uongozini kwenye runinga yako ya MBCI TV. Na kumbuka asasi moja ama mojawapo muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya ni asasi ya watu wanaoishi na ulemavu, na kwa kipindi kirefu wamekuwa na mchango muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya, lakini vile vile kuna wale wengi sana ambao vile vile kwa njia moja ama nyingine huwa wanakosa kuweza kutambua mchango wa watu wanaoishi na ulemavu. Na ndiposa siku ya leo mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaangazia mchango wao, nafasi yao na vile vile jukumu lao katika kuweza kuhakikisha kwamba tumeimarisha uongozi na vile vile siasa na michakato ya siasa katika nchi yetu ya Kenya. Na kumbuka tumekita kambi katika chuo kikuu cha kimataifa kuhusiana na masuala ya uongozi, International Leadership University jijini Nairobi, ndio wadhamini na wafadhili wa kipindi hiki kwa masomo mufti, kosi motomoto ambazo unaweza ukataka kufanya kuhusiana na masuala ya uongozi. Bila shaka unazuru chuo hiki kikuu na utakuwa unafurahia. Na siku ya leo mtazamaji, tumeweza kubarikiwa na kutunukiwa nafasi nzuri sana ya kuweza kuungana na mbunge mteule David Ole Sankok ambaye anajulikana sana na kutambulika sana katika nchi yetu ya Kenya kwa kuweza kupigania maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu. Kwa wakati mmoja amekuwa mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na ulemavu katika nchi yetu ya Kenya, na kwa sasa vile vile ndiye mwenyekiti katika kanda ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa, karibu sana na shukrani sana kwa kuwa nasi ndani ya kipindi Mwanga Uongozini.
Asante sana, asante sana.
Naam.
Yes.
Tutakuwa na wakati mwema sana kuweza kuangazia maswala hayo ya watu wanaoishi na ulemavu na tumeweza kufikia wapi kufikia sasa.
Yeah.
Naam. Kumbuka mpenzi mtazamaji, mwenzetu Paul Kagi vile vile yuko gangari kabisa kuweza tu kutusaidia kuweza kujua muktadha wa kile ambacho tunazungumzia kwa siku ya leo, na moja kwa moja nimpishe Paul Kagi uweze kutupatia muktadha wa mada yetu siku ya leo.
Hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika sehemu hii yetu ya Mwanga Uongozini, kipindi ambacho kuletea masuala mbalimbali ambayo yanahusu viongozi wetu na vile tunachambua masuala mbalimbali ambayo bila shaka ni muhimu kwetu kama taifa. Na leo tunaangazia kuhusiana na wanaoishi katika ulemavu, watu ambao kwa njia moja au nyingine hawajaweza kubahatika katika jamii. Na tunafahamu wazi kwamba katika kila serikali katika dunia hii inahakikisha kwamba watu hawa wameshughulikiwa kwa njia ambayo ni ya kisawasawa, wasidhulumiwe, wasiumie, waweze kuwa moja wetu katika jamii. Kwa hivyo kuna mikakati kadha wa kadha ambayo inawekwa na serikali ili kuona kwamba watu hawa wameshughulikiwa vya kutosha. Tuje hapa nchini Kenya. Na mojawapo kati ya masuala ambayo serikali yetu inahakikisha kwamba watu hawa ambao wanaishi kwa ulemavu wameshughulikiwa ni kuona kwamba haki zao zimeweza kulindwa kwenye katiba yetu. Na tumejua kwamba katika bunge serikali inaongoza katika masuala ya kuona kwamba bunge zetu iwe ni ya kitaifa, iwe pia ni seneti, na vile vile hapo nyuma watu hawa wameweza kushughulikiwa vizuri. Kuna sheria za kuweza kulinda hali yao, na vile vile serikali yenyewe imetengeneza baraza maalum la kuweza kushughulikia maslahi yao, hali yao ya kifedha, wakitaka kuwasilisha labda malalamishi yao, mapendekezo yao na mambo kama hayo kupitia the National Council for the Persons Living with Disabilities. Na pia kuna taasisi nyingi sana, mashirika yasiyo ya kiserikali ama ya kijamii ambayo yanahamasisha kuhusiana na watu ambao wanaishi kwa ulemavu. Kivipi? Kuhakikisha kwamba raia wameanza kukubali watu hawa, wanawaheshimu, wanawapatia nafasi kuweza kujieleza, ama labda kwa mahali ambapo hawawezi kufanya kitu wanapatia nafasi wakaweza kufanya na mambo kama, ili waweze kuhisi kwamba wao pia ni moja kati ya wenzetu katika jamii. Kwa hivyo hamasisho limekuwa jambo muhimu katika kuona kwamba watu wanaoishi katika ulemavu wameweza kushughulikiwa. Na vile vile serikali imeweka mikakati mingi kuona kwamba watu hawa wana fedha za kuwasaidia katika masuala yao. Kwa mfano, wakitaka kuanzisha biashara, kuna hazina maalum ya kuwashughulikia, ama labda wangetaka labda kufanya jambo ambalo wanahitaji hazina nyingi ama fedha nyingi, serikali imetengeneza njia hiyo. Na vile vile serikali inaona kwamba watu ambao wanaishi kwa ulemavu wanapata nafasi katika uongozi. Na katika sehemu hii tunajua kwamba katika katiba ambayo tunayo sasa imetoa nafasi kwa watu ambao wanaishi na ulemavu kuwakilishwa huku mashinani kupitia bunge la kaunti ama bunge la kitaifa au bunge la seneti. Na vile vile Katika ngazi ya kimataifa tunajua kwamba watu hawa wanawakilishwa vizuri sana, maana kuna siku maalum ambao hutengwa kwa minajili ya kuwakumbuka watu ambao wanaishi kwa ulemavu. Lakini licha hayo, kuna changamoto nyingi sana ambazo wanapatana nazo katika shughuli zao. Ya kwanza ni kwamba wanapatana na ubaguzi mwingi sana miongoni mwetu, na hivi kwamba wanashindwa kutekeleza mambo ambayo wanatarajiwa kuweza kutekeleza. Kwa hivyo ubaguzi kwa watu ambao wanaishi kwa ulemavu si jambo ngeni kwetu. Tunawabagua kwa njia moja katika biashara, katika elimu, kutafuta kazi, kutafuta uongozi na mambo kama hayo. Na changamoto nyingine ni kwamba wao wenyewe wanakosa kujiamini katika mambo ambayo wanafanya. Labda mtu haoni kwamba anaweza kufanya jambo fulani na kafaulu kama mtu ambaye hana changamoto hiyo. Kwa hivyo pia kutojiamini kumekuwa ni changamoto katika maisha yao. Na vile vile kuna swala muhimu ambalo limekuwa kwa muda mingi. Kuna watu ambao wanapata watoto ambao wana changamoto za kimaumbile, na wazazi wanaamua kwamba hawawezi kumtoa huyu mtoto nje, labda kwa sababu wataaibika ama ni ina itikadi fulani. Kwa hivyo watoto wenyewe hawa ambao wanafichwa wanaishi maisha ambao ni magumu zaidi. Hata kama kumekuwa na labda usaidizi ambao wangepewa, wanakosa kupewa usaidizi huo. Na kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa kwenye sehemu yetu ya kwanza ya Mwanga Uongozini. Na pia katika sehemu yetu ya viongozi tajika nitakuletea pia mojawapo kati ya viongozi tajika ambaye aliishi katika ulemavu lakini akafaulu zaidi wakati huo. Lakini kwa sasa naungana naye Mangisho Mola kwenye mahojiano na mgeni wetu wa siku ya leo.
Naam, shukrani sana Paul Kagi kwa mchango wako mufti kabisa. Kumbuka unajiunga nasi vile vile katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook na Twitter, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Naam, tukianza tu Muhesh, watu wanaoishi na ulemavu, mchango wao, nafasi yao, ukiweza kutazama vile ambavyo hali imekuwa katika nchi yetu ya Kenya, miaka ambayo tumekuwa katika nchi yetu ya Kenya, unaweza ukasema ufanisi umeweza kuangaziwa kwa kiasi gani kufikia sasa?
Yes. Kwa sasa tuko nambari 1 bara la Afrika kwa masuala ya watu walemavu.
Naam.
Tuko nambari 5 kwa ulimwengu mzima kwa masuala ya watu walemavu. Na hii imewezekana katika nafasi ambao tumekuwa nao kati ya 2013 na mpaka sasa wakati wa uongozi wa Uhuru Muigai Kenyatta. Pia tumewezeshwa na Personal Disability Act ya 2003 ambao rais mstaafu Mwai Kibaki aliweza kutia sahihi. Unajua kumekuwa na harakati ya kujaribu kuwa na bill ya parliament, Act of Parliament ambao itasaidia watu walemavu tangu wakati ambao Kenya ilijinyakulia uhuru. Lakini wakati huo watu wakujali sana watu walemavu. Lakini kwa bahati mzuri ama mbaya, rais mstaafu Kibaki akakuwa mlemavu kabla hajachukua uongozini 2002. Kwa hivyo wakati alichukua hatamu ya uongozi akaanza kupambana na changamoto ya ulemavu. Hata yeye mwenyewe kuapishwa, uliona alikuwa kwa wheelbarrow, wheelchair, na unaona mguu yake sijui ilikuwa inakaaje.
Naam, naam.
Alafu kupeleka yeye hata hiyo bustani wa Uhuru Park ilikuwa ni changamoto kwa sababu hakuna accessibility.
Naam.
Alikuwa anabebwa kama gunia ya mahindi ili aende kuapishwa. Alafu huko State House choo mingi haikuwa accessible. So unakuta wakati hata anaenda kujisaidia lazima anasukumwa mlango kidogo, lazima wheelchair inapinduliwa, ni kama ile ndege inapiga kona ndiye anasukumilia huko. Sasa akaona changamoto ya ulemavu, naye pia akachangia pahali pake. Kabla ya Act of Parliament of 2003 na kabla tuja ratify the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disability in 2008, hapo awali kimila yetu ilikuwa inadhalilisha sana watu walemavu. Katika jamii mimi natoka ya Wamaasai na pastoralists kwa jumla, wafugaji, ilikuwa kuwa na mtoto mlemavu ni kama mzigo, kwa sababu wakati ambao cattle rustlers wanakuja, wakati ambao adui wanakuja, wakati ambao unapatana na wanyama msituni, haujui kama utajisaidia wewe mwenyewe, utasaidia mtu mlemavu ama utasaidia mifugo yako.
Naam. Naam. Naam.
So sana sana watu walemavu walikuwa wanauawa wakati ambao wanazaliwa. Katika jamii mimi natoka ya Wamasai, mtoto mlemavu akizaliwa Yeye ni kama laana. Kwa hivyo wale birth attendants wanapatiwa specific instruction to kill them at birth. Wanaua hao wakizaliwa kwa kupatia cholesterol kama chakula ya kwanza. Cholesterol inashikana kwa tumbo, huyu mtoto hawezi kula chakula ingine na anakufa kwa sababu ya njaa. Kwa wale ndugu zetu wa Samburu, mtoto mlemavu akizaliwa anapatiwa ile sniffing tobacco inachanganywa na maji. Hiyo maji hiyo kwa sababu ya kuwa kali inatoboa intestine na huyo mtoto anakufa na uchungu mingi sana. Kuna wengine wanarusha kwa zizi la ngamia, alafu mtoto anakanyangwa anakuwa mbolea kama ile mbolea ya ngamia. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto. Kuna wakati
No, na kumaanisha kwamba dhana kama hizo kwa sasa zimeweza kubadilika katika jamii zetu?
ndio tunasema sasa hiyo ndio ilikuwa mambo ya zamani.
No. Mambo ya zamani, naam.
Lakini hata baada ya sisi kukuwa na Act of Parliament of 2003 bado watu hawakuchukulia watu walemavu kama watu ambao wataweza kuwa na mchango yao katika uchumi ya nchi ya Kenya. Kama vile in 2014 wakati nilikuwa tu mwenyekiti, kuna mtoto anaitwa Ben Mbusia ambao alifungiwa kwa zizi la kondoo miaka 10. Mtoto wa miaka 16 wakati nilimwokoa alikuwa na kilo 11 tu peke yake. Hakuwa hata anajua kuongea. Ile lugha alikuwa nayo ni ya kondoo, kwa sababu wameishi na kondoo kwa miaka 10. Hata kula chakula ilibidi tuanzishe yeye chakula ya mtoto wa miezi 6, kwa sababu hajazoea chakula, labda ndugu yake akibebana na mkono anamwekea, ama ile viroboto ya kondoo zikifika kwa mdomo ndiyo anameza inakuwa protein.
Naam.
Sasa kumekuwa na hiyo shida, lakini wakati ambao tumekuwa na Act of Parliament na wakati ambao Uhuru Muigai Kenyatta alichukua usukani, unajua mgala umuue lakini haki yake umpatie.
Umpe, naam.
Tutasema ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ametulete kama watu walemavu, akatupatia haki mingi sana ambayo imefanya tukue nambari 1 barani Afrika na nambari 5 katika ulimwengu mzima. Kuna vitu ambao iko Kenya ambao hakuna pahali pengine ya kusaidia watu walemavu. Katika nchi ya Kenya mtu mlemavu halipi ushuru. Kwa sababu Uhuru alionelea kwamba kama mimi nanunua mguu yangu kama crutches, wheelchair, hizi makali ziko ndani ya mguu, mimi lazima ninunue ndio niweze kutembea. Bila hizo mimi natambaa na magoti.
Naam.
Na wewe hujanunua mguu yako. Sasa mimi silipi ushuru hata kama niko katika kazi ya serikali ama kazi ya kibinafsi, ushuru mimi silipi. Mimi nikinunua gari nikiwa mtu mlemavu ama mtu mwingine yoyote mlemavu katika nchi ya Kenya, wananunua duty free. Pia watu walemavu kama umeajiriwa, lazima unaajiriwa na msaidizi, ili wakati ambao unaenda msalani na unataka kusaidiwa, inakuwa labda mtu mwenye wewe unaamini ndiye anakusaidia na serikali iko na jukumu la kumlipa. Alafu pia katika nchi ya Kenya kuna training of architectures and engineers. Kuna unit ambao wakati wanasoma wanasomea disability mainstreaming. Pia umeona katika nchi ya Kenya katika TV hata hii yenyu ya MBCI, pia mnajua mko na ule mtafsiri ya lugha ya ishara, yeah, sign language interpreter, kwa sababu ni sheria.
Sign language, naam. Ya ishara, naam.
Sign language kwa nchi ya Kenya ni lugha tatu rasmi ya nchi ya Kenya. Hakuna pahali pengine ambayo iko kitu kama hiyo.
Naam.
Pia katika nchi ya Kenya kuna kitu inaitwa ACPO, Access to Government Procurement Opportunities, yani kumaanisha mtu mlemavu pia atapatiwa kandarasi na serikali ili ajikimu kiuchumi, ili pia aweze kujiendeleza kiuchumi. Pia katika nchi ya Kenya, ministries, department and agencies, wakati ambao wana sign kitu inaitwa performance contract, one of the marks that is awarded around 5 marks is disability mainstreaming. Umeweza kumainstream mambo ya walemavu, umeweza kuajiri watu walemavu, umeweza kufanya ofisi yako ikuwe accessible kwa watu walemavu.
Na mheshimiwa, umeweza kuzungumzia sana mafanikio mengi sana na hatua mingi sana ambazo zimeweza kupigwa. Lakini kwa wale ambao la pale mashinani ama katika asasi zingine zetu, labda katika maafisi yetu, ambao labda kwa njia moja ama nyingine wameonekana kuweza labda kukiuka haki za watu wanaoishi na ulemavu, hali imekuwa namna gani?
Unajua, kwanza tuko na sheria. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye anakiuka haki ya walemavu, kuna sheria ya kuhakikisha kwamba amechukuliwa hatua.
No.
Sheria ya the Persons Disability Act of Parliament of 2003, sheria ya katiba yetu Article 54, pia na Article 100, pia sheria ambayo ni International instrument ambao sisi tuliratify ya United Nations Convention on the Rights of Persons with Disability.
Naam, naam.
So wale ambao wanavunja sheria ni wakora tu kama wale ambao wanaibia watu, wale robbers, wale ambao wanaiba pesa ya serikali.
Naam.
So hao watachukuliwa hatua za kisheria kwa sababu sheria iko, kwa hao ni wahalifu.
Na wanafaa kuchukuliwa tu hatua za kisheria kama wahalifu wengine. Naam.
Lakini kwa kweli serikali imeweka mikakati ya kuwasaidia.
Yes.
Kuna pesa mingi ambao iko katika National Government Affirmative Action Fund ambao ni ya kusaidia watu walemavu, National Council for Persons with Disability ambao ni ya kusaidia watu walemavu.
Naam.
Na venye nilikuwa chairman, tuligawa watu walemavu ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kujikimu kimaisha, categories of person with disability and severity of person with disability.
Naam.
Wale ambao wanaweza enda shule na kusoma na kuwa daktari na kuwa engineer na kuwa wakili ili waweze kupata mapato yao binafsi, hao kuna pesa ya kuwaelimisha.
Naam.
Wale ambao wanaweza fungua biashara, kwa sababu labda wakati tulianzisha National Council for Persons with Disability walikuwa wamekuwa wazee, lakini wataweza fanya biashara. Kuna pesa ya economic empowerment in National Council for Persons with Disability, National Development Fund of Kenya, and National Development Disabled Development Fund of Kenya, na pia National Government Affirmative Action Fund. Kwa hivyo kuna fedha ya kujaribu kuwasaidia. Kwa wale ambao shida yao ni ngozi, person with albinism, ambao miale ya jua inawasumbua, inawakataza kwenda kufanya kazi, kujikimu kimaisha, hao kuna 100 million ya kuwapatia sunscreen lotion na protecting clothing ili waweze kujiprotect na miale ya jua na waendelee na kazi yao.
Na unavyozungumza yule ambaye anaishi na ulemavu akiwa pale mashinani, mheshimiwa, unahakikisha kwamba wameweza kupokea fedha hizi?
Kama wakati mimi mwenyewe nilikuwa chairman ya National Council for Persons with Disability, kwa sababu siwezi ongea sasa juu ya baraza ambao nilitoka, lakini wakati nilikuwako, kila dispensary ilikuwa na sunscreen lotion ambao mtu ambao ako na changamoto ya ulemavu ya ngozi anaenda anajichukulia yeye mwenyewe bila malipo.
Naam. Naam, naam.
Kila county referral hospital kulikuwa na assistive devices ambao nilikuwa natumana every 3 months. Yes, malori ya wheelchairs, malori ya crutches, wachana mambo ya calipers na prosthetic limb kwa sababu they are customized. Lazima ukuje upimwe kwa sababu mguu yako sio urefu ya mguu yangu, mguu yako sio unono ya mguu yangu. Kwa hivyo kama unataka kiatu ama unataka calipers, hiyo lazima sasa uende kwa hospitali ukuwa assess na measurement ipatianwe ili uweze kutengenezewa ile ambayo inakufaa. Lakini ile ambao ni crutches you can adjust kama hii yangu, utaweza refusha, utaweza teremsha kulingana na urefu yako ama ufupi wako.
Naam.
Sasa hiyo ndio nilikuwa na distribute kwa kila pahali. Kwa hivyo mimi sijui kwa saizi, lakini ilikuwa hivyo.
Naam.
Na pia kuna pesa ya infrastructure kuhakikisha ya kwamba watu walemavu, kama ni shule ya watu walemavu pia inajengwa. Na wakati ambao mimi nilikuwa chairman, niliweza kujenga ama kuwasaidia shule kati ya 2 million mpaka 10 million, shule 94 katika nchi ya Kenya, ambao tunasema ni wale ambao iko na special interest.
Naam. Kweli kabisa. Mheshimiwa, wacha tuchukue pumziko la muda mfupi alafu tuweze kurejea na tuweze kuangazia wakati ambao tunazungumzia ubaguzi dhidi yao na vile ambavyo umeweza kusema kwamba wanafaa kuweza kuangaziwa tu kama watu wengine, lakini wakati ambapo labda kuna ubaguzi ambao labda unatekelezwa kwa watu ambao wanaishi na ulemavu, inaashiria nini katika jamii na ni hatua zipi ambazo zinaweza zikapigwa? Mtazamaji, tuko na Mheshimiwa David Ole Sankok. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tukiweza kuangazia swala nzima la watu wanaoishi na ulemavu na vile vile mchango wao katika kuweza kuhakikisha ya kwamba uongozi umeweza kuimarishwa katika nchi yetu ya Kenya. Kumbuka kwa wakati mmoja amekuwa mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na ulemavu katika nchi yetu ya Kenya, na kwa sasa anahudumu kama mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu katika kanda ya Afrika Mashariki. Unaendelea kujumuika nasi moja kwa moja katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Facebook na vile vile Twitter, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini. Tunachukua pumziko la muda mfupi, usicheze mbali, tunarejea na mengi zaidi.